Ukianza jambo unataka uende hivyo hivyo. Ah, hii tunaendaga hivi bwana. Maisha yanabadilika. Ni sawa na sasa hivi upige picha zile za zamani ambazo hazina rangi. Halo? Hizi ndio picha bwana, hizi tangu za mababu na mabibi, hizi ndio picha zetu hizi. Hey, unaona? Yaani haina rangi, unajua eh? Utapata wateja wewe mpiga picha. Eh? Lazima uwe mbunifu. Ngoja nikupe akili moja. Sasa hivi tunakoelekea wapiga picha watakosa dili. Tunakubaliana na hiyo? Kwani kwa sababu kila simu inayotengenezwa inaboreshwa kwenye kamera. Halo. Zamani sikukuu tulikuwa tunatafuta wapiga picha, njoo tupige picha. Sasa hivi halo. Sasa ukibaki na ile ile style, maana yake utaachwa. Lazima utafute wazo jipya. Sema amen. Utafute kitu kipya, mbinu mpya ya kuwafanya watu waone bado kuna umuhimu wa kumtafuta mpiga kamera. Mwambie ni kweli wewe una kamera, lakini hebu njoo nikujaribishie. Unapiga moja, akiona nzuri atakutafuta tu. Sasa ukibaki na mfumo ule ule, ukatembea kule kule, dunia itakuacha, utabaki pale pale. Utaanza kusema nilikuwa nasikiliza mahali fulani, mtu mmoja anazungumza anasema, unajua sasa hivi inaenda hivi na hivi, iko vile na vile, enzi zetu ndio ilikuwa hivi. Dunia inabadilika. Ni sawa na sasa hivi uniambie nitoke hapa mpaka Dar es Salaam kwa mguu na ubiri Injili, kwa sababu Moses alitembea kwa mguu. Mnapenda raha, unapanda ndege ya nini? Nenda wewe sasa, si zamani zile zile. Sema amina kubwa hapo. Kwa hiyo anaposema ni mwezi wa kwanza kwenu, manake anachotaka ubadilishe mfumo, usiende kama ulivyokuwa unaenda. Jua kwamba kuna jambo jipya limetokea. Manake linapotokea jambo jipya, kuna maelekezo unapewa. Unapopewa yale maelekezo, hayo ndiyo tembea nayo katika mwaka huo, katika jina la Yesu aliye hai. Hayo ndiyo simama nayo, hakikisha unayaishi. Yale ya zamani ni historia, yale ya zamani ni ushuhuda unakusaidia wewe kwenda mbele. Lakini unapoanza upya, kuna maelekezo mapya, kuna vitu vipya Mungu anaweka ndani mwako. Anataka uone tofauti, anataka utazame tofauti. Usiende kama watu wengine wanavyokwenda, usitembee kama watu wengine wanavyotembea, usitembee kama ulivyotembea mwaka 2020. Huu ni muda wa kutulia kwa Bwana. Mwambie Jehova, ikiwa nimefanya kazi ya kuajiriwa miaka 5, huu ni mwaka mwingine tena. Fungua akili yangu nijue namna ya kujiajiri katika jina la Yesu aliye hai. Fungua akili yangu nipate kitu kingine kitakachoniingizia kipato katika jina la Yesu. Maana sijui bosi wangu kesho ataamka na sera gani. Hujui bosi wako anapokuja na mkakati mpya wa kazi atakuja na sera gani. Kwa hiyo ukiwa umejiandaa psychologically haitakupa shida katika jina la Yesu aliye hai. Akija unajua huu ni msimu mpya, kuna mahali ninapelekwa katika jina la Yesu. Maana liko neno la Bwana ambalo ninatembea nalo. Na ndio maana jana nilikwambia Yeremia aliambiwa kwamba kutakuwa na mateso mbele yako, kutakuwa na mapigo mengi mbele yako, utawekwa kwenye magereza, watu watalikataa neno. Na ndio maana kwa sababu alikuwa na neno la Bwana alitembea kwa ujasiri. Inafika mahali wanampiga, inafika mahali wanamkataza kunena, anasema siwezi nikanyamaza, maana nikinyamaza nasikia mifupa inawaka moto katika jina la Yesu aliye hai. Maanake kuna neno la Bwana liko ndani mwangu, kuna neno ambalo Bwana ameweka ndani mwangu. Haijalishi ninayoyaona leo, haijalishi ninayoyatazama leo. Inafika mahali anakuta manabii wametabiri amani, yeye anasema hapana, manabii wamewadanganya, hakuna amani. Mlipo hapa hakikisheni mnajenga nyumba, mnakaa, mnaoa, maana hamtoki kesho katika utumwa, ni mpaka miaka 70 ishe. Waliotabiri wanamkasirikia, lakini Yeremia amesimama na neno la Bwana. Kwa nini? Alishaambiwa tangu mwanzo, watashindana na wewe lakini hawatakushinda katika jina la Yesu aliye hai. Manake Bwana akishaweka neno ndani mwako, akishakupa hilo neno, wakati unatembea nalo, vita vinapotokea unajua ya kwamba Bwana alishaniambia mwaka 2021 ni mwaka mpya kwangu, ni mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Kama Bwana amekwambia ni mwaka wa kuinuliwa, hata kama zoruba inakuja, iambie zoruba, wewe njoo tu, ninachojua unakuja ili unipeleke kwenye kuinuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Watu wanapokupiga mawe, watu wanapokupiga na kukurushia mawe, unajua Bwana amesema ni mwaka wangu wa kwenda katika jina la Yesu. Kwa hiyo haya yanayokuja yanakuja kunipeleka mahali ninakotakiwa niwe.